Serikali za kaunti zinapokabiliwa na wakati mgumu wa kutekeleza majukumu yao, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewaahidi kuwa hivi karibuni watapokea mgao wao.
So we are collecting some more money, and shortly the governors will do another disbursement to enable our counties function.
Hakikisho hili linajia hata baada ya Gachagua kushikilia msimamo hawatakopa hela ili kuzipa serikali za kaunti mgao wao kama serikali ya awali ilivyokuwa ikifanya.
But let nobody push us to go and borrow money from banks at exorbitant rates to fund counties or to fund our current budget. What we are doing as a government is doubling our efforts in revenue collection, and we are doing that by closing all the loopholes, by digitizing revenue collection so that we close all the loopholes on tax exemption and non-collection of revenue.
Haya yanajia wakati ambao wabunge wa seneti wamezozana kufuatia mswada uliowasilishwa bungeni kuhusu kiwango ambacho kaunti zitakuwa zinapokea.
To pass it, Mr. Speaker, and accept this allocation of 385 billion, because it will give an opportunity to Kenyans to live within their own means, Mr. Speaker.
Speaker, the question we need to ask ourselves, do we need to raise the taxes so that we can give more money to the counties, or lower the taxes and give what is supposed to be given to the counties, Mr. Speaker?
Wabunge wa Kenya Kwanza wakipendekeza mgao ule usalie bilioni 395 kinyume na pendekezo la magavana la takriban bilioni 425.
Let us do what we were elected to do. I am heartbroken to hear senators who I know their counties require more resources because of political expediency coming here to argue that the 385 proposed is enough. I have never seen anyone who has been given an opportunity to increase the stock of their own people giving up that at the altar of political expediency, Madam Speaker.
Kando na hayo, Gachagua amepuuzilia mbali hatua ya wanaazimio kupendekeza kuwa watawasilisha jina lake katika mahakama kuu ya ICC, akisema yeye anatekeleza kazi yake ya kumlinda rais.
Even these Azimio characters are threatening to report me at The Hague. I don't know how defending your boss can be a crime against humanity. I think these Azimio characters have lost their head. Yeah? I think they have been in the streets for many years. They don't even think well.
Gachagua alikuwa anazungumza haya katika mkutano na manaibu wa magavana katika kaunti ya Mombasa. Zablon Macharia, Undugu TV.